Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch na maoni ya mashabiki mbalimbali juu ya muonekano wake wa sasa. Moja kati ya picha ambayo imezua gumzo sana siku za hivi karibuni ni picha hii ambayo ilipostiwa na Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kama ambavyo unaendelea kuitazama hapo. Kuna shabiki mmoja hapa amekuja kuandika maoni yake juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Tanasha Donna Oketch, baby mama wa Diamond Platnumz wa zamani. Shabiki huyu alikuja akasema kwamba nampenda Tanasha, lakini lipsi zake za mwanzo zilikuwa ni nzuri, tu, asingezichokonoa. Kwamba lipsi zake kabla hajafanya surgery zilikuwa ni nzuri kuliko za sasa hivi. Ni bora Tanasha Donna Oketch asingezichokonoa lipsi zake. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba angedili na huko chini lipsi akaziacha, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Lakini akamalizia kwa kusema kwamba au nasema uongo jamani, au hiki ambacho anakizungumza mdau huyu ni uongo kuhusiana na lipsi za zamani za Tanasha Donna Oketch na lipsi za sasa za Tanasha Donna Oketch. Hakika wamekuwa wakimshambulia sana kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna kuweza kufanya surgery ya mdomo. Watu walikuwa na dai ya kwamba zamani alikuwa na lipsi nzuri sana kuliko za sasa, na maoni ya mashabiki yamekuwa ni hivyo, lakini shabiki huyu ameona azungumze kile ambacho kilichoko moyoni mwake. Lakini hapa naona mashabiki wa Hamisa Mobetto na mashabiki wengine wengine wamekuja akaendelea kuandika maoni yao juu ya ujumbe huu ambao ameuandika mdau huyu. Je, wewe maoni yako ni nini? Dondosha maoni yako hapo kwenye uwanja wa komenti. Komenti ya kwanza ilikuwa ni Makorokocho ambao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Alikuja akasema, Jay, bangi zako nimezipenda from where? Lakini Jay aliwatagi akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Jay umecharuka sana naoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alitaka afanane na Baby Daddy, anaitaka afanane na Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba Baby Daddy zake nacho zime balance, akarudishe tu za zamani, kwamba Baby Daddy yeye amebalance kidogo, ni bora Tanasha Donna Oketch arudishe zile lipsi zake za zamani. Kwa kweli alikuwa ni mrembo kweli kweli, alikuwa na lipsi nzuri sana mrembo huyu kutoka Kenya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimelia sana Yanga kufungwa mbili du, lakini kama bundi kichaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lipsi limekuwa kama kitumbua kilichokosa mafuta, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Jay wamemwaki nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama kang'atwa na manyigu, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umesema kweli Jay. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utadhani amelamba pass. Oh, nimelia sana, nimelia sana jamani. Kwani huyu Donna ni yeye? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekuwa kama kaumwa na nyuki, miba yake ni balaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alitaka afanane na mzazi mwenzake, sio mbaya. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch alitaka kufanana na Diamond Platnumz, baba NJ. Lakini huyu ni sio Jay Maudaku. Wezi say something nice. Jay hana maneno ya hivi, mrudisheni mwenye akaunti yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza Jay kaongea na ya moyoni. Naambiwa kwa mara ya kwanza Jay ameamua kuongea ya moyoni, ameamua kuongea ya rohoni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiachwa na Diamond lazima uongeze lips au makalio, amini na kuambia, mara unabendi tumbo, sijui yule mshikaji ana nini. Kwamba ukiachwa na Diamond Platnumz ni lazima tu kuna namna fulani utajirekebisha, kuna namna fulani lazima urekebishe mwili wako. Unaambiwa sijui kwa nini, sijui ni nini Diamond Platnumz anacho kinachowafanya wanawake wakiachana naye mara nyingi sana wamekuwa wakifanya surgery. Unamwona Tanasha Donna Oketch, ukimtazama Ukimtazama Wema, ukija kumtazama Hamisa, tazama Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch mwenyewe. Unajua kipindi kile Diamond Platnumz pamoja na Wema, Wema alikuwa ana shape lake hivi fulani, lakini baada tu ya kuachana alikaa muda fulani hivi akarudisha shape lake lile la Miss Tanzania la kipindi kile, miaka ile mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata Tanasha Donna usishangae hiki ambacho anakifanya.